Wa muziki kutoka ndani ya Tanzania, lakini pia ni mtangazaji katika moja ya vipindi vinavyopatikana ndani ya Wasafi Media, Wasafi FM, Baba Levo ametoa neno kwa wale wote ambao watakuja kwa ajili ya kufanya naye kazi yoyote ile, either iwe biashara, kuwa ambassador au kufanya collaboration, chochote kile ambacho utataka kufanya na Baba Levo, kuna kauli ambayo ameitoa ambayo hiyo lazima uifuate kwa sasa ndipo uweze kufanya kazi na Baba Levo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti posta yenye emoji then juu kuna neno kujibrand, akasindikizana caption inayosomeka kama ifuatavyo: I say ukileta kazi kwangu leta na hela, usiniambie mambo ya visingizio eti hii kazi itakusaidia kujibrand. Nimeshamaliza kujibrand kwa sasa, nataka hela tu, shuba meat. Akamalizia hivyo. Hapa anamaanisha kwamba kwa wale wote ambao walikuwa wakimfuata ama kumapproach kuhusiana na issue yoyote ile na wakimwambia kwamba issue hiyo itampa faida personally, faida ya kujibrand, anasema kwamba kwa sasa kama swala la kujibrand ameshajibrand sana, so kinachohitajika kwa sasa ni swala la pesa. Kwa hiyo chochote ambacho utamletea ama kumtafuta Baba Levo, hakikisha una kibunda, hakikisha una pesa, ndivyo ambavyo unaweza ukafanya kazi na msanii na mtangazaji Baba Levo. Of course ni posti ambayo imekutana na comment nyingi za baadhi ya mastaa. Hapa anaonekana Dulla Makabila ambaye amekuja amecomment kwa kuweka emoji za kucheka. Jaymonde amekuja kaandika period, yani kwamba kila ambacho amekizungumza Baba Levo kipo konki. Lakini pia official DJ wa Harmonize DJ7 Worldwide yeye ameweka emoji za kucheka na kusema hujamaliza bado. Of course comment ni nyingi sana, unaweza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ukasoma hizo comment ambazo watu wameandika kupitia kile ambacho yeye amekizungumza. Ila la muhimu na la kuzingatia kwa sasa ni kwamba pale ambapo utamtafuta Baba Levo in case of anything, hakikisha una pesa. Kuhusu swala la kujibrand, ameshamaliza kujibrand. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.